Allahi wa barakatu, mtazamaji, karibu katika kipindi cha Fungua Mwadhini kwa udhamini wa Unga ni Taifa, bidhaa kutoka Mombasa Maize Millers. Na siku hii ya leo tuko Masjid Khairat eneo la Kiziwi hapa Chuda, ambapo tutaweza kuungana na waumini wa maeneo haya ili kuweza kufungua mwadhini na wao, na pia waweze kutupatia jibu la swali letu la siku. Swali la siku linasema, je, ni namna gani familia zinaweza kusherehekea Eid bila ya kumkufuru Allah Subhanahu wa Ta'ala?
Tusihusike na kwenda beach wala kufanya maovu yoyote.
Tukae pamoja na wazazi, watoto wetu na familia yetu, na ili tuzidi kuomba pamoja nao.
Kusherekea Idi bila kumkufuru Mwenyezi Mungu ni kusherekea pamoja na family, na baada ya pale mkatoka mkaenda kuangalia mayatima. Hiyo ndio kusherekea Idi vizuri bila kumkufuru Mwenyezi Mungu.
Ni kuendelea tu na ibada ambazo tulikuwa nazo tukifanya kama Ramadhani, tuendelee tu na ibada zetu. Haina haja tusherehekee Idi kwa kumuasi Allah, tuharibu matendo yetu yote tuliyofanya kwa muda wa siku 30.
Hayo ndio yamekuwa majibu kutoka kwa wakazi wa maeneo ya Chuda hapa katika eneo la Kiziwi, ambao tumeweza kuungana nao siku hii ya leo kwa ajili ya kufungua mwadhini kwa udhamini wa Unga ni Taifa, bidhaa kutoka Mombasa Maize Millers. Sina la ziada bali kukushukuru mtazamaji kwa kufuatilia kipindi hichi kutoka mwanzo hadi sasa. Tupatane siku nyingine. Jina langu ni Alishe na hiki ni kipindi cha Fungua Mwadhini kwa udhamini wa Unga ni Taifa, bidhaa kutoka Mombasa Maize Millers.
Yaliyo ya kheri, Waislamu lijueni hili, TV bora ni Al-Haajar. Yake Ilahi manani yalokuja na nabia, to kwa hakika jueni hayo tutawaletea. Pamoja tushikaneni, hajari kuendelea. Twamshukuru Jalia Ilahi Mola Rabbana kuweza kutuletea TV yetu ya Sunna. Sasa tunajivunia kwa marefu na mapana. TV bora na ya maadili inayotupa yaliyo ya kheri. Waislamu lijueni hili, TV bora ni Al-Haajar.
Al-Haajar TV, mwangaza kwa umma.